Hawa Mchafu, jiandae Mheshimiwa Manyinyi.
Asante sana. Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya katika nchi yetu hii. Tunaona kabisa katika sekta ya nishati, umeme vijijini, kuimarisha miundombinu ya umeme, ujenzi wa uzalishaji umeme katika maeneo mbalimbali, kazi inaendelea. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Makamba, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu, lakini pia Mkurugenzi Mkuu wa REA Vijijini kwa kazi kubwa ambao wanaendelea kuifanya. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri mara nyingi akisimama hapa anazungumzia habari ya nishati kwamba ni mambo matatu. Jambo la kwanza anasisitiza habari ya uzalishaji, na sina shida na uzalishaji, naomba nimpongeze sana, kazi nzuri inaendelea kwenye uzalishaji. Jambo la pili anazungumzia habari ya usafirishaji. Sina shida na usafirishaji kwa sababu miundombinu mpaka sasa inaendelea kurekebishwa na naamini hapo baada ya muda mchache miundombinu hii itakuwa tayari imekaa vizuri. Lakini swala la tatu ni swala la usambazaji wa umeme, na hapa nilitaka nijikite kwenye kuzungumzia kwenye swala zima la usambazaji. Mheshimiwa Naibu Spika, nijikite kwenye wilaya yetu ya Kahama. Wilaya ya Kahama, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, ina halmashauri tatu, ina vijiji zaidi ya 323. Hivyo tuna mkandarasi mmoja tu wa REA ambaye mkandarasi huyu anayesambaza umeme wa REA bado mpaka sasa na mkataba wake unasema ni ndani ya miezi 18 au amemaliza. Lakini mpaka sasa ni asilimia 23 tu ya kazi aliyoweza kuifanya kwenye wilaya ya Kahama. Mheshimiwa, nimuombe sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, mkandarasi huyu anayesambaza umeme kwenye wilaya ya Kahama kwa maana ya majimbo matatu, Ushetu, Msalala na Kahama, bado uwezo wake unaonekana kuwa chini sana kwa sababu mpaka sasa ameshamaliza miezi 7 na miradi bado iko asilimia 23 tu. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, na hapa niombe uchukulie wilaya ya Kahama kama special cases, kwa sababu wilaya ya Kahama ni wilaya kubwa, ina vijiji vingi, ina halmashauri nyingi, na hivyo tumeahidi wananchi wetu kwamba ndani ya miezi 18 umeme huu utakuwa umekamilika kusambaa kwenye vijiji vyote. Mathalan kwenye jimbo langu la Msalala tuna zaidi ya vijiji 62 havijapatiwa umeme. Lakini sambamba na hilo tuna migodi mikubwa wadogo wadogo ambayo inakuwa kwa kasi na inategemea nishati. Na Mheshimiwa Waziri, wewe mwenyewe utakuwa shahidi, ulifanya ziara kwenye jimbo la Msalala na ulienda kwenye maeneo ya migodi, ulitembelea Ntambalale, ulitembelea Mwazimba na maeneo mengine, na uliahidi kwamba umeme baada ya wewe kutoka umeme utaenda. Lakini mpaka leo Mheshimiwa Waziri, bado umeme haujafika kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Waziri, ninaomba muichukulie wilaya hii ya Kahama kama special cases, ni tofauti na wilaya nyingine. Wilaya nyingine utaona kijiografia eneo lao ni dogo sana tofauti na wilaya ya Kahama. Ukichukua jimbo la Msalala tu lenye kata 18 lina square mita nyingi sana. Kazi iliyofanyika ni kata moja na maeneo machache sana mpaka sasa. Kwa hiyo niendelee kuomba Mheshimiwa Waziri. Lakini cha kushangaza hapa Mheshimiwa Waziri, mmemuongezea tena mkandarasi huyu zile kilomita zingine kwa maana ya kilomita 2 kwenye kila kijiji. Kazi ya kwanza bado hajamaliza na yuko asilimia 23, lakini imeenda tena Mheshimiwa Waziri kumuongeza tena extension ya umeme kwa kilomita 2 kila kijiji. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba wananchi tumewaahidi ndani ya miezi 18 umeme utakuwa umekamilika na umepatiwa huduma hiyo, na baadhi ya wananchi tayari wameshafanya wiring kwenye majumba yao. Sasa kama tu kazi ya kwanza ambayo zaidi ya vijiji 323 hajamaliza, je, tumemuongeza tena kila kijiji hicho hicho kilomita 2 kwa maana ya nguzo 40. Je, kazi hii itakamilika kwa wakati? Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, baada ya hapa mimi naomba tukae, tuwasiliane, tuzungumze, tuone namna ya kumkaa na mkandarasi atuhakikishie kama uwezo ni fedha ama kuna mambo mengine, basi muone wizara mnaweza kumsaidiaje. Lakini nizungumzie habari ya usambazaji wa umeme katika sekta ya TANESCO. Tunafahamu kwamba TANESCO kwa sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, bado wana fedha. Wilaya ya Kahama tuna bajeti ya fedha ya kuweza kusambaza umeme kwenye maeneo mengine, lakini changamoto ya sasa ni nguzo. Sasa Mheshimiwa Waziri, naomba utusaidie kwamba kama fedha tunayo wilaya ya Kahama lakini nguzo hazipatikani, naomba wizara itusaidie ili nguzo hizi ziweze kupatikana na wananchi waweze kupata huduma ya umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, pia naomba nijielekeze kwenye sekta ya madini. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Madini kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya. Leo hii utaona mchimbaji na Mtanzania wa kawaida anamiliki leseni.
Lakini sasa niseme tu kwamba kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya hiyo, kumekuwa na baadhi ya watu wanamvuta shati nyuma, na sisi kama kamati tunaendelea kukupa moyo, tunasema kwamba wale ambao wanakuvuta shati nyuma tutaenda tutapambana nao kuhakikisha kwamba unafanikisha azma ya kuhakikisha kwamba unachangia 10% kwenye pato la taifa. Mambo ambayo yanakukwamisha Mheshimiwa Waziri, na hili niombe sana Waziri wa Fedha. Wizara ya Fedha imekuwa ni kikwazo kikubwa sana kwenye sekta ya madini. Leo tunazungumzia habari ya umiliki wa leseni, na niwapongeze sana mtendaji mkuu wa tume na wewe Mheshimiwa Waziri, mmeweza kuwapatia leseni wengi, wananchi wanajivunia kuwa na leseni. Lakini kama alivyosema dada yangu hapo mbunge wa viti maalum hapo Nusrat Hanje, kwamba sasa mahitaji makubwa kwa wachimbaji sasa ni mambo mawili tu. Jambo la kwanza ni hitaji la mtaji. Na hapa niombe sana BOT. BOT mara kwa mara wamekuwa wakisisitiza mabenki kuwakopesha wachimbaji wadogo wadogo. Lakini mabenki haya yamekuwa, Mheshimiwa Naibu Spika, in reality hayaendi kukopesha wachimbaji wadogo wadogo. Wachimbaji wadogo wadogo wanalia. Leo hii wana leseni, lakini wanahitaji, wamekosa mitaji. Kwa hiyo niendelee kuomba sana Wizara ya Fedha na hasa BOT kwenda kuhakiki kwamba ni wachimbaji wangapi ambao wameshakopeshwa fedha na mabenki haya mpaka leo, ili ambayo inaweza kuwasaidia katika uchimbaji wao. Lakini la pili ni swala zima la ripoti ambayo ni GST. Nipongeze sana kazi kubwa ambayo inafanya na GST, na nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza, hebu tuone namna ya kutenga fedha ya kuiwezesha GST ije iweke maabara ya upimaji wa madini katika wilaya ya Kahama, ili wananchi wanaozunguka wilaya ya Kahama ambako ndiko madini mengi yanatoka pale waweze kupata fursa ya kupimiwa madini yao kwa uhakika. Lakini si hivyo tu, niendelee kuomba sana muweze kutenga bajeti kubwa kuiwezesha GST iweze kununua mitambo ya drilling ili iweze kufanya tafiti za kutosha. Basi mchimbaji mdogo mdogo huyu anayemiliki leseni akiweza kupatiwa mitaji, akiweza kupatiwa mtaji, akaweza kupatiwa data za kwenye eneo lake, maana yake ni kwamba tutakuwa tumemkuza mchimbaji mdogo mdogo huyu. Mheshimiwa Waziri, unapambana na mambo mengi sana kwenye wizara hii, lakini pia nenda kaangalie sasa matapeli yaliyoko kwenye wizara hii. Leo utaona Mheshimiwa Waziri, watu wanatoka huko nje na briefcase wanakuja hapa. Watanzania tunaomiliki leseni na rasilimali tunabaki kuwa maskini, lakini hawa makampuni mengine na hasa Mheshimiwa Naibu Spika, iseme tu kwamba wanaotoka nje wanakuja na briefcase tu peke yao, lakini hapa wakiondoka wanaondoka na mafedha mengi yamejaa. Sasa niseme tu kwamba kuna kampuni moja, Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana kampuni hii wewe mwenyewe unaifahamu. Ni Kata Mining. Kata Mining inachukua fedha kwenye mabenki yetu haya haya, lakini pia inachukua fedha za Watanzania, lakini pia imeanza kudhulumu hawa watu. Niombe uchukue hatua za haraka sana kwenye kampuni hii ambayo inaendelea kudhulumu Watanzania, Watanzania waweze kupata haki zao za msingi. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante.